Tunakuja kwako tena leo jioni hii tukishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi, kwa sababu bila yeye hatungeweza kufika hapa. Na leo hii tumekuja kwako na mada yetu bado ni ile ya elimu ambayo inapatikana katika maandiko. Mtazamaji wetu, hii ni Hope Channel Kenya na kipindi hiki kinaitwa Uchambuzi wa Biblia. Pamoja nami ni walimu ambao tutaelekezana katika kazi hii, lakini pengine kabla tuanze kipindi chetu, ningemwomba dada wetu Anna tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Bwana na Mungu wetu ishie juu, twaja mbele zako kwa wakati huu. Si ni viumbe wenye dhambi, tunaomba kutakaswa nawe. Tunapoenda kunena neno lako takatifu, tuomba uongozi wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa na hadi tamati. Twaomba tukiamini umetusikia katika Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Asante. Mtazamaji, aliyetuletea ombi ni Ann Jenga, ukipenda Njoki. Karibu kwenye kipindi.
Asante.
Asante mwalimu. Alafu pia tunaye mwalimu wetu Ustadhi Titus Ongeri ama Tito, jina la mtaa. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Ujambo mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha kwenye kipindi tuweze kuhekimika pamoja.
Asante walimu, tumefika wiki hii ni ya 8 sasa, tukitangia tuanze mada hii yetu kuu ya miezi mitatu ama robo nzima ya elimu, na nafikiri tumesoma soma elimu kadhaa. Sijui leo hii tunaangalia elimu katika mazingira tofauti, na tunaona kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu ina kusudi lake katika maisha yetu. Katika utangulizi wa elimu tunakuta Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba na hali fulani ama na elimu fulani. Tunaona kwamba Mungu anamuumba mwanadamu kwa umbo lake. Samahani. Sasa Mungu anapoumba mwanadamu kwa umbo lake, kuna mambo ambayo anaweka ndani ya mwanadamu. Inakaa kama mwanadamu kila siku anasoma, kila siku anaingiza kitu kipya katika mawazo yake. Lakini kabla pengine tuende huko, walimu, mada ya siku ya leo tu pengine kwa maneno mafupi, mwalimu wetu.
Mada ya siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kujifunza Biblia, elimu na maandiko.
Elimu na maandiko.
Na ni nani anayetufunza Biblia na ni nani anayetafsiri Biblia, na mambo ambayo tunayojifunza katika Biblia na tukijifunza tunafaa kufanya aje.
Ndio. Mwalimu Titus Ongeri, unajua aya tuliyopewa ni ya Timotheo wa pili 3:16 ambayo saa zingine tukifanya mihadhara huwa inasomwa sana wakati ya mada ya kati ya Biblia na ile kitabu kingine ni gani cha Mungu.
Naam. Qur'an.
Tusomee mwalimu.
16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ili Jema.
Naam.
Mwalimu, katika mazingira ya mada yetu ya siku ya leo, neno la Mungu manufaa yake haswa gani katika maisha yetu ya utauwa?
Naam. Kwanza, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwanza linakufundisha, ni kumaanisha hujui ukafundishwa.
Ndio.
Ukishajua sasa, baada ya neno ile kukufundisha,
Na kufundisha kwa kizungu ni doctrine.
mafundisho yale ni doctrine. Ile doctrine sasa, ukishajua mafundisho yale, kwa sababu huko unajua ukafundishwa, na maana huwa tunaenda shule kwa kuwaonya.
Ndio.
Sasa ukishajua, utakaporudi katika makosa yale ambao mwanzo hukujua ukafundishwa, neno hili hili litakuonya kwamba uelekeo hapo ni kubaya.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo kwanza hukujua, na ulipojua ukarudia ukateleza, inakuonya. Sasa ikufundishi, maana tayari unajua.
Aha.
Ukishaonywa makosa hayo, sasa ukishaonyeka unaongozwa. Sasa umerudi katika laini, unaongozwa. Sasa alafu baada ya hapo unaadhibishwa katika haki.
Ndio.
Kwa hivyo unaelekea katika njia, unaona ni safari, si ni kitendo ambacho kinafanyika leo ukakamilishwa leo ukalainika leo. Hapana, ni elimu ambayo ina msururu wake.
Unajua wazungu wanasema it's not an event, it's a process.
Yeah, it's a process.
Endelea.
Ili mtu wa Mungu awe kamili. Kwa hivyo lengo la elimu ya Mungu kupitia maandiko ni kukutoa katika ujinga na kupeleka katika utukufu.
Ndio.
Kwa hivyo ili uweze kuwa kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo unarudishwa katika misingi ile ya zamani ambayo Mungu alikuwa ameleta pale mwanzo kabla mambo yakaweza kuborongeka.
Dada yetu nafikiri ameweka msingi mzuri kwamba ama niulize hivi ama tuelekeze kwamba unajua Biblia ni kama hadithi ya mapenzi ambayo yameharibika. Mapenzi ambayo yameenda mrama. Je, katika haya mapenzi, je, sehemu yetu ni gani vile Biblia inavyotuelekeza?
Katika haya mapenzi ya Mungu wetu, sehemu yetu ni kujifunza kutoka kwake Mungu. Analo kusudi letu ili tutawezaje kurekebisha yale mapenzi yaliyoenda kando, tuyarejeshe katika mpango wa mbingu.
Na sasa watu wengi wanasema kwamba kuleta huu uhusiano tena ndio watu wanaona ikiwa kazi ngumu. Watu ambao wanaona ikiwa hii kazi ngumu tunaweza waambia nini?
Tunaweza waambia kwamba hii si kazi ngumu. Hata kitabu tunachokijua sisi wote, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio.
Lakini mwenye atapata uzima wa milele ni mwenye tu atakubali. Chetu tu ni kukubali. Mungu aweze kutuongoza, si jambo gumu.
Unajua watu wengi sijui huwa tuna shida na mapenzi ya Mungu.
Unajua, wacha niseme hivi. Tunaonanga vitu ambazo tunaambiwa tufanye zikiwa ngumu sana. Lakini hata tukiangalia kwa mfano, tunapingana na sheria za Mungu. Okay, tuondoe hiyo ya nne kwanza. Tudili na hizi zingine. Ukipatana na binadamu anaabudu sanamu kwa wakati huu, uta question. Kama taifa letu la Kenya venye tumezoea, tuta question.
Utataka kuuliza ni kwa nini?
Haya, mtu akiiba tutamfanyia aje? Si watu tunamchoma kwa barabara.
Tumuitie polisi.
Mambo ya kudanganya, usitamani nini mke wa mwenzio. Haya tunaona bado ni mambo ambayo nini jamii inaona ni mambo mabaya. Lakini kikuja imekuja kwa njia ya Mungu inakuwa mzigo. Na hii ni ile plani ya shetani. Mpango wa shetani kutaka kuonyesha kwamba mambo ya Mungu ni mazito sana, lakini si mazito sana. Ni mambo tu hata jamii inataka sisi wenyewe tuwe nayo.
Aha. Mwalimu Tito, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ikifika siku ya sita, Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa umbo letu. Na mtu haswa akaumbwa kwa mfano na umbo la Mwenyezi Mungu. Mwalimu, tukisema mfano na umbo la Mwenyezi Mungu maana yake nini?
Asante. Kwanza tunapoangalia lesoni ambayo tunaisoma ni kwamba ni elimu na ukombozi.
Ndio.
Kwa hivyo tunaangalia katika msingi pale mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa umbo na sura.
Ndio.
Mwanadamu ana sifa zipi? Kwa mfano mwanadamu ako na huria ya kuchagua.
Kweli.
Ako na maamuzi ya kuweza kuyafanya. Anaweza penda, anaweza chukia, anaweza fanya mambo yote. Unaona? Kwa hivyo hayo mapenzi ambayo Mungu aliweka tunaangalia japo hayajaandikwa moja kwa moja.
Ndio.
Lakini tunaweza angalia wakati Mungu anampatia Adamu kazi ya kutaja wanyama.
Ndio.
Anasema huyu atakuwa simba. Hatuoni Mungu akasema hapana, rekebisha kidogo. Huyu anafaa aitwe paka. Hapana. Katika majina yote ambayo Mungu alipatia Adamu kazi ya kuweza kutaja yale majina, hakuna hata moja Mungu alimkosoa Adamu.
Hata Burukenge.
Hata Burukenge.
Alikubali tu.
Alikubali. Kwa hivyo majina yote ambayo tunayajua si Mungu aliyataja, lakini ni Adamu alipeana hayo majina, lakini Mungu hadi leo anakubaliana na hayo majina. Kwa nini? Kabla ya dhambi, katika mazingira matakatifu, akili ya Adamu na ya Mungu ilikuwa inaoana.
Ndio.
Kwa hivyo maamuzi ambayo Adamu angeyafanya katika enzi ile ilikuwa ni kila kitu Mungu angekubaliana.
Ndio.
Ni kumaanisha saa hii tukirudi katika mfumo ambao Mungu alituweka pale mwanzo, kila kitu ambacho unafanya Mungu anakubaliana nacho. Ndio maana yake.
Pengine mambo mengine najua hajamaliza, listi ni mrefu. Mambo mengine magani ambayo tukiangalia tunaweza sema sisi ni tofauti na maumbile mengine?
Mwanadamu alipewa mafikira. Kwa hivyo mimi naweza fikiri, naweza ongea na binadamu mwenzangu, niko na hisia.
Kama venye Mungu alivyo na hisia. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, tunaona Mungu anakasirika, Mungu anafurahi na mambo kama hayo. Venye tu binadamu, venye tu Mungu wako, ndivyo hata sisi tuna hiyo nini hisia ambazo zenye Mungu ako nazo. Yeah, mambo.
Ala. Asante. Nafikiri mengine pia sijui kama mnaweza gusia jambo la upendo. Naona kama mtaki kufika huko.
Ndio nikasema kwamba mwanadamu tumepatiwa huria, tunaweza penda, tunaweza chukia. Na ukiangalia kitabu cha Zaburi ya 49:20, Biblia inasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. Kwa hivyo unaona sisi tumepewa akili, tunaweza fikiria, tunaweza fanya maamuzi kinyume na wanyama.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo tumepatiwa hadhi iliyo juu. Ni kumaanisha maamuzi yetu ambayo tunaweza yafanya, tunaweza hurumia watu, tunaweza kufanya waweze kufikiria kama sisi, tunaweza fanya mazungumzo yetu na wao yaweze kuathiri waamuzi wao, tunaweza penda.
Ndio. Katika hili jambo la upendo mwalimu, nilikuwa nataka uingie hapo.
Naam.
Katika hili jambo la upendo tofanana vipi na Mungu? Na amesema mahali kwamba Mungu alivyotuumba tunafikiria nini nini.
Naam.
Mambo yote tuliyofanya baadaye yakaharibu huu uhusiano ule usema kwamba Adamu na Mungu walikuwa hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, lakini sasa wakakosana kwa sababu ya dhambi.
Naam.
Sasa ni vipi tena tunaweza rudi katika hali hiyo?
Asante. Ndio sababu Yesu kaja kuja kurejesha maji katika mkondo wake. Ni kumaanisha ni sehemu yetu kuweza kukubaliana na yale Mungu ambayo anataka. Kwa sababu kama Biblia imeandikwa ni wajibu wetu sisi kuweza kuamini. Kwa hivyo yale ambayo yalipotea, kwa sababu Yesu anasema alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea.
Na kile kilichopotea.
Kwa hivyo kilichopotea ni sisi. Kwa hivyo tukijua tumepotea, hii kwanza ni mwanzo wa hekima.
Ndio.
Si Mungu amepotea, ni sisi tumepotea. Mungu anasema njooni. Kwa hivyo ni wewe ukubali mwito. Utakapokubali ule mwito, kwa hivyo utarudishiwa ule upendo wa kwanza, maana ndio ulipotea. Mwanadamu akaanza kujificha badala ya kuja kumlaki Mungu wake. Kwa hivyo sisi wajibu wetu kama wanadamu ili tuweze kurejesha yule hali yetu ya kwanza, ni sisi tukubali mwito kwamba tunaitwa na Mungu aliyetuumba kwanza na akatupatia elimu iliyo bora.
Asante.
Naam.
Mwalimu Ann, najua umesanya kitu cha kusema.
Na naweza sema hivi katika swala la upendo. Kristo mwenyewe alilizungumzia. Kutoka Yohana 14 mpaka 16, anawaambia wanafunzi wake. Na anawaambia kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Pia nawaambia pendaneni nyinyi kwa nyinyi kama venye mimi mwenyewe nilivyowapenda. Kwa hivyo tunaona ule msururu unatoka mbinguni unaenda mpaka kwa Mungu, kutoka mpaka kwa Yesu, Yesu mpaka kwetu sisi, mpaka kwa binadamu wale wengine.
Nafikiri tu mtazamaji nipate kuongeza kwamba Mungu alituumba kwa umbo lake. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:16 inasema Mungu ni upendo. Ina maana alipotuumba mbele sisi tulikuwa umbile la upendo. Sasa baada ya dhambi huo upendo ukawa umetuondoka. Lakini tofauti ni hii kwamba tukimpata Kristo tunarudi katika hali yetu vile mwalimu alisema, katika hali yetu ile ya kwanza. Lakini ili wewe urudi katika hali ya kwanza, lazima mwanzo umtafute huyo Yesu ili unapompata upate hali yako ya upendo tena. Sasa haiwezekani ile tunaita recreation, yani unaumbwa upya. Ndio Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, katika Wakorintho wa pili 5:17. Na walimu pia ningependa tuseme jambo fulani kwamba mwalimu Ann, huyu Yesu alipokuja, unajua tangia Mwanzo 3:15 tunaambiwa kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, ingawa
Tamfinya mguu.
utamchunua kisigino, lakini atakuponda kichwa. Sasa ndio tunaona mpango wa wokovu ukaanzia pale, ama mpango wa wokovu ukawekwa wazi kwamba atakuja yule mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Sasa tunaona ukisoma Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 inaanza kutuonyesha mambo ambayo Yesu akija atafanya, na tumejaziwa mambo makubwa hapo. Sijui kama tunaweza isoma mwalimu.
Inasema hivi, tuanzie ya kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese.
Yaani Isaya 11 kwanza mstari wa kwanza, mtazamaji.
Naam.
Endelea.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ya ufahamu,
Hekima na ufahamu.
roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Ndio.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
Asante. Mwalimu Ann, alipokuja huyu Masihi ambaye Isaya ananena juu yake, kulifanyika nini katika hali ya elimu? Asante.
Kristo alipokuja, tunaona katika barua za ukienda si barua, katika Agano Jipya, ukiangalia zile vitabu nne za kwanza, tunaona Yesu akifanya haya mambo yote. Tunaona akiwaonya watu kama Mafarisayo. Tunaona akiwafunza watu hata jinsi ya kuomba katika Mathayo 6.
Ndio.
Tunamuona yeye mwenyewe akiwafunza watu kuhusu uhusiano wake na Baba.
Na Baba, ndio.
Na tunamwona akiwaambia hata wanafunzi katika Yohana 15:15 kwamba mimi Baba aliyonifunza ndio mimi nawafunza ninyi.
Pia na kweli.
Ndio maana pale akasema kwamba hata waonya kwa kutokana na aliyoyasikia, but nionyeshana Yesu hadilingi na kitu tunaita hearsay.
Hasikii kwa watu.
Hasikii kwa watu. Yeye mwenyewe ambayo ameyajua hiyo ndio anayatimiza. Pia alituonyesha uhusiano kati yetu na serikali. Alituambia tumpe Kaisari kilicho chake na Mungu kilicho chake.
Kweli.
Kristo aliyafanya mafunzo mengi, hata pia alituonyesha jinsi ya kusaidia maskini. Jinsi ya sisi ambao ni wazima tunafaa ku relationship ama uhusiano wetu na watoto unafaa kuwa aje. Hayo yote Kristo alitufunza.
Mwalimu, endelea.
Naam.
Najua baada hatujataja yote.
Nashukuru. Kwanza unapoangalia kitabu hichi cha Isaia, yale ambayo unaangalia Yesu alikuja kuyafanya yamenakiliwa, lakini ya muhimu haya ya tatu, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikia kwa masikio yake.
Ndio.
Kwa hivyo kumcha Bwana, alikuja kumcha Bwana. Na mambo haya unajua, unaposoma shina la Yese na usome kitabu cha Yeremia 10:16, inasema huyu ambao ni shina la Yakobo si kama hawa, maana ameumba vyote.
Ndio.
Ni kumaanisha Yesu ni Mungu. Sasa alipokuja, alikuja yeye mwenyewe, bali na kufundisha, yeye mwenyewe ni funzo.
Ndio.
Kwa hiyo unapomuona tayari ni funzo. Anapohitajika kusema anasema, na asipohitajika kusema ananyamaza. Unakumbuka kwamba alipoulizwa, nafikiri ni Kayafa alimuuliza, wewe ndio mwana wa Mungu? Alinyamaza.
Ama alipomwambia umesema kweli, akamuuliza kweli ni nini?
Kweli ni nini? Unaona, kwa hivyo hekima ambayo tunaona huyu anayo ni kumaanisha ni elimu ambayo ni wajibu wetu sisi ambao tunataka kupatanishwa na yeye aliye mwalimu mkuu, aliye mfano, ambaye amekuja, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu.
Kweli. Kwangu.
Kwa hiyo amekuja kusema kumcha Bwana. Kwa hivyo sisi nasi Yesu, wacha niseme hivi, hakuja kufanya kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu. Alikuja kuonyesha kwamba ile ambayo shetani ametuwekea katika mawazo kwamba haiwezekani, kwamba inawezekana. Kwa hivyo sisi tunatembea mahali Yesu tayari ametembea. Kwa hivyo unasema mambo haya si mazito.
Ndio.
Ugumu uko kwako, lakini utazidi kusalia kwako kama hautamkubali yeye ambaye ndio mfano wetu.
Amen.
Naam.
Mwalimu, tunaona kwamba katika mambo haya tunayoyasikia, tunaona Yesu anaambia watu Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Alafu kuna maneno anaongeza, anasema kwamba chukueni nira yangu, nira yangu ni laini.
Nira yangu ni nyepesi.
Sasa tunaona Yesu ametuita. Kuna watu walienda kwake. Kama tajiri fulani, sonko fulani anaitwa Nikodemo.
Yeah. Nikodemo.
Alipoenda kwake akapewa dose.
Na alikutoka huko akawa ni mtu amesaidia watu sana, na yeye ndiye alifanya kazi ya Mungu iende mbali kuliko mtu yeyote. Lakini pointi yangu pengine ni hii kwamba Yesu alikuwa Mungu akashuka. Inatufunza nini sisi? Ama tunajifunza nini kwa Yesu katika kuwa Mungu na hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho akashuka?
Tunafaa kujifunza kwamba ili tuwe wakamilifu mbele za Mungu, lazima tunyenyekee kama venye Kristo yeye mwenyewe alinyenyekea. Juu hata ukisoma Wakorintho wa pili 8:9, 5:21, yote inatuonyesha kwamba Yesu aliacha yote mpaka alikuwa tajiri prince, mpaka akaitwa maskini kwa ajili yetu.
Ndio.
Kwa hivyo hata sisi tukienda na mili yetu kwa Mungu, hata tukubali mpaka tuweze kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Huwezi pata wokovu mpaka unyenyekee miguuni pake.
Wow. Mwalimu, pengine utusomee Yohana 15:15.
Yohana
Alafu uongee yale maneno ambayo yanakunyonga.
Kitabu ni cha Yohana 15:15.
15:15.
Biblia inasema hivi. Nafikiri ni story ya marafiki. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Kweli.
Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyasikia kwa baba yangu nimewaarifu.
Unaona vipi roho ya Yesu mwalimu katika aya hiyo?
Nafikiri hapa Yesu ukiangalia ni jambo fulani ambao ni kinyume kabisa na ile roho tunasoma katika Isaya 14:12.
Kweli.
Kuteremka kuhusiana na mjomba Lucifer yule shetani.
Ya mjomba.
Kwa hivyo ni kinyume kabisa. Kwa hivyo huyu ni mmiliki mwenye neno lake ni kama live bullet. Akisema inafanyika.
Ndio.
Unaona? Lakini hapa amechukua watu kwa chochole. Lakini sasa nawaambia siwaiti watumwa. Nyinyi ni marafiki. Kwa hivyo nataka kuambia mambo ambayo watumwa kwa kawaida huwa waambiwi na mabwana zao. Lakini mimi nimewatoa katika ile hali ya utumwa, nimewaita rafiki.
Ndio.
Na ndio Yesu, yeye ukisoma kitabu cha Methali nafikiri 18:20, nafikiri ni 21. Kwanza nisome kidogo alafu ndio tuangalie Methali 18 nafikiri 20. Inasema hivi.
Hapo ni 19.
18. Bwana, hatari sana. Inasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Huyu ni Yesu ambaye ni rafiki yetu kushinda ndugu. Unaona? Kwa hivyo Yesu amejifanya rafiki ambaye ni karibu sana kushinda ndugu.
Kulishinda ndugu.
Na Yesu ndio Adamu wa pili ambaye alijifananisha na Adamu ule wa kwanza, akawa ndugu wa Adamu ule wa kwanza ili aweze kuleta ukombozi.
Ndio.
Lakini sasa ameenda hatua moja mbele kwamba sasa ni rafiki ambaye ako tayari kukuambia siri za ufalme wa Mungu. Iwapo wewe sasa ambao umeletwa karibu, ni jukumu lako sasa kukaa katika hiyo meza na kudondoa yale ambayo unaweza ili uweze kurudishwa katika ile elimu ya kwanza ambayo inakustahiki uzima wa milele.
Ndio. Amina. Mwalimu Ann, nafikiri hapo kumechapwa vizuri.
Naam.
Kuna na andiko nalo Musa na manabii, yani kumaanisha Biblia. Katika Biblia sisi, na hapa nafikiri ndio kina cha somo la siku ya leo. Katika mambo ya Biblia sasa sisi tunapata vipi elimu?
Sisi tunapata elimu kupitia kitabu cha Mungu. Kama venye Musa, kuna watu ambao walikuja, vitabu zote za Musa ni anaelimisha watu, ni Torati, mafundisho ya jinsi mtakavyoishi ili uhusiano wenu na Mungu ukuwe mzuri.
Kweli.
Hata tunapata mafunzo ya afya pale. Juu aliwaambia hata mambo ya, sijui nitaita aje na Kiswahili, mambo ya sanitation,
Gani? Ya usafi.
Usafi.
usafi, jinsi ya kupika, vitu kama hizo, uhusiano, jinsi mfalme anafaa kuishi katika Kumbukumbu la Torati tunazipata.
Ndio.
Tena katika vitabu hivyo tu tunapata hata vya kwanza Torati.
Unamaanisha vitabu vya kwanza vya Musa, Torati, ndio.
Katika hizi vitabu bado tunapata sheria za Mungu.
Kweli.
Tunapata pia uubaji, inatuletea ile mpango wa wokovu, inauanzia wote. Tunaona venye Mungu alivyoumba kiumbe kitakatifu kikaanguka, na jinsi hata kabla Kristo akuje alileta mpango ambao ungeweza kumletanisha Mungu pamoja na binadamu. Katika kitabu cha Kutoka 25 Tunaona hekalu ambalo liliashiria Kristo. Mambo ambayo yalitendeka katika hekalu yaliashiria Kristo. Na hiyo ni mfano wa kwanza ya kwamba Mungu alitaka kumrudisha Mungu mtu binadamu katika mpango wake.
Mwanadamu.
Tunaona Bwana akiweza kufanya agano na wana wa Israeli, wanawavunja, anarudi kwao tena.
Wana wa Israeli. Na watu tuseme.
Yaani wacha niseme mpango wa wokovu wote unadhihirisha upendo wa Mungu. Mtu anaweza fikiria kwamba nikisoma hizi vitabu tano za kwanza siwezi ona upendo wa Mungu, nitauona Agano Jipya.
Utaokoka by the way.
Juu hata watu husema mtu ukisoma unadhania kwamba Mungu alikuwa mkali kuliko Yesu. Kuna hata watu wanaona hivyo. Lakini tukichimbua kwa undani sana tunaona Mungu ambaye ni wa upendo katika hizi vitabu.
Amina.
Tunajifunza hayo moto.
Asante, nafikiri muda wetu pia umetupiga kisogo, lakini mtazamaji ipate kueleweka anavyosema dada yetu Ann kwamba katika Taurati ama vitabu vitano vya Musa pia vinaitwa sheria ya Musa. Ukisoma Luka 24 mstari wa 27 anasema akaanzia Musa. Sasa Yesu akaanzia Musa, haisemi inamtaja tu Musa kumaanisha akaanzia vitabu vya Musa. Na tunaona kwamba kuna mambo mengi hapo ndipo familia ilianza, ama jamii ya kwanza ilianza pale katika bustani ya Edeni. Tunaona pia hapo Sabato imeanza ama siku ya ibada. Kuna vitu vingi ambavyo tunasoma katika uhusiano wa mtu na Mungu katika vitabu vya kwanza vitano. Mungu ameonyesha wanastahili kuishi vipi. Mungu ameonyesha yeye anataka wafanye nini na kwamba katika maisha yao ni nini wanastahili kukifanya ili akafurahikie kama Mwenyezi Mungu. Vyote vinapatikana katika vitabu vya kwanza vitano. Na ukitaka vizuri mtazamaji, ukitaka kuelewa ino Biblia vizuri, soma kitabu cha Mwanzo vizuri. Kitabu cha Mwanzo kuanzia Mwanzo 1 mpaka 11 utaelewa kila kitu ambacho kiko katika Biblia nzima. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Tutakaporudi tutaendelea na somo hili la andiko ama elimu inayopatikana katika andiko, na Mungu akubariki. Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika awamu ya mwisho ambayo ni ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tunapoingia Ilala Salama, kuna mambo ambayo pia nataka walimu waweze kuyaeleza. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, kuna vitu tulikuwa tunavisema. Haswa tulikuwa tunaongea juu ya elimu inayopatikana katika maandiko ama andiko kwa ujumla katika Biblia haswa. Sasa ndio nataka walimu, tulikuwa tumeongea juu ya vitabu vitano vya Musa ambayo inaitwa sheria ya Musa. Sheria ya Musa inatafsiriwa katika njia tofauti. Kusoma Wakorintho wa kwanza 9:9 inamaanisha sheria ile inaitwa ceremonial law. Ukisoma Yohana 24, Luka 24:44 inamaanisha pia kitu tofauti, inamaanisha vitabu vyote vinne. Sasa tupate kuelewa nayo, baada ya sheria ya Musa katika Biblia, Mwalimu Tito, tunapata nini tena? Unajua bado vitabu vingi havijatajwa.
Naam.
Vimetajwa vitano, sasa bado 66. Tupe msururu.
Naam,
61 sio?
kuna kwanza vile umesema Musa na manabii.
Ndio.
Musa, vitabu vya Musa vilikuwa inaitwa Torah, ambao ni amri. Na
Pentateuch. Pentateuch. Endelea mwalimu.
bwana, hiki Kiingereza hiki.
King'eng'e ni cha wenyewe.
Sasa hivi vitabu vya Musa unapata kuna kule kijana ule tajiri alimwendea Yesu akamuuliza, hivi niweza kufanya nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamuuliza, unasomaje sheria? Unaona? Wazijua amri?
Ndio.
Akasema, na waheshimu baba yako na mama yako, usiibe, usizini, mambo kama hayo. Yesu akamwambia uko sawa. Kwa hivyo ndio maana Yesu anawapeleka katika vile hivyo vitabu ambavyo wanavielewa na kuvijua, Musa na manabii. Na hivi vitabu vingine vinavyofuatia unapata Yoshua anaendelea baada ya Musa, Yoshua anaendelea, tunapata historia. Ukisoma sasa kitabu cha Waamuzi, unapata kizazi kingine kisichomcha Bwana kinakuja. Yesu, Mungu anainua tena waamuzi ambao tena wanawarudisha katika zile zile sheria za Musa.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kitabu chote Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni sheria zile za Mungu, lakini zimefafanuliwa, lakini kupitia vitendo na matendo ya wafalme na watu wana wa Israeli.
Ndio.
Yaani unaona inajaribu kutuletea Mungu kama mwalimu ambaye ako na wanafunzi watukutu katika darasa, lakini ni mwalimu ambaye hachoki kurekebisha watoto wake anao wanafunzi wake.
Ndio. Kuwarekebisha.
Kwa hivyo unapata katika vitabu vyote, unapata kitabu cha Warumi 15:4 inasema haya yote ambayo tunasoma katika maandiko yameandikwa kwa ajili yetu.
Ndio. Yetu.
Kwa hivyo si ati ni jambo geni limeletwa, haya yote ambayo yameandikwa ili kutuelekeza kwa Yesu Kristo. Kwa maana ndio tuliasi kule na yeye ndiye amekuja kutukomboa, kurejesha ile sura ya Mungu ndani yetu ili tuweze.
Ndani yetu. Ile ilifutika kwa sababu ya dhambi.
Naam.
Mwalimu Ann, tunakuta kuna vitabu ambavyo ni vya historia kuanzia Joshua mpaka Nehemia. Hivi vitabu vina mafunzo gani ama elimu gani ambayo tunaweza ipata kutokana na vitabu hivi 12?
Kutoka kitabu cha Yoshua hadi Yeremia,
Nehemia.
Nehemia. Bado hii ni historia ya wana wa Israeli. Wanapomwasi Bwana wanachukuliwa mateka. Ile miaka yote wanaenda wanaishi huko, alafu wanarudi. Alafu katika hizi vitabu zote tunajifunza mambo uhusiano wa kama ibada.
Ndio.
Tunapata ibada pale. Tunapata jinsi katika Nehemia tunapata venye Mungu aliweza kuwarejesha wana wa Israeli kwake walipokuwa wanakosea.
Wakikosea.
Kitabu cha Ezra na Nehemia, hizo vyote mbili ni wana wa Israeli wakirudi makwao na wakiweza kujenga ule mji wa Yerusalemu tena.
Walipotoka.
Na tunaona hata Nehemia akirudisha ibada jinsi inavyokuwa. Kumbuka katika wiki ambayo ilipita tulijifunza jinsi ya kuabudu Mungu. Pale tunapata ibada ambayo wanasoma Biblia hadi inabadilisha maisha ya watu. Kama venye Timotheo wa pili 3:16 ilivyosema, na wanaweza kurejea kwake Yesu Kristo.
Ndio.
Hata inatufunza kuhusu tithe, zaka na sadaka.
Ndio.
Jinsi tunafaa kuzipeleka wapi? Ni aje wana wa Israeli walivyoleta zaka, na usipopeleka zaka katika nyumba ya Bwana nini kinatendeka? Inabaki hivyo. Kwa hivyo katika hizi vitabu 12 tena tunamuona ndio zinatuambia kuhusu Daudi. Alikoseaje?
Wafalme haswa.
Wafalme na hata kitabu cha Chronicles.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati.
Wafalme ya na Samueli. Zote hivi zinaweza kutufunza hata jinsi venye kiongozi kama king anafaa kuwa. Na katika hizi vitabu zote zinatuonyesha kwamba Mungu hahitaji vitu ambazo tulivyo navyo sisi. Hahitaji kafara kama venye alivyoambia Saulo.
Ndio.
Sihitaji kafara, lakini anahitaji obedience yetu kutokana na kwetu.
Nasema kutii ni bora kuliko kafara.
Kuliko
Mwalimu Tito, kuna vitabu vitano vya hekima ambayo ina mashairi na nyimbo, na kuna vitabu 17 vya manabii wakuu na manabii ambao hawakuwa wakuu, yani minor na major prophets.
Naam. Naam. Katika vitabu hivi ambavyo ni vya hekima, ukiangalia kama kina Suleimani na wale ambao walishirikiana kwa ajili ya kuandika hizo vitabu na akina Ayubu.
Ayubu.
Unapoangalia kwa mfano kama Ayubu pale katikati anasema najua mtetezi wangu yu hai.
Yu hai.
Huyu mtetezi unapoangalia ni Yesu Kristo.
Kweli.
Ukisoma kitabu cha Methali, pale kitabu cha Methali nafikia ni 4 8, anaanza hekima hali. Hiyo hekima ukisoma 8 yote 7 8 9, hii hekima ambayo ukiichunguza kwa undani unapata hekima hii ni Yesu Kristo.
Ndio.
Ha? Kwa hivyo haya mambo ambayo tunaangalia katika Biblia, na unapoangalia kama tumesoma hapa katika Musa na manabii wote, ukisoma kitabu cha Luka nafikiri ulinukuu hapo mwanzo 24 24 27 inasema akaanza kutoka kwa Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yanayomhusu yeye mwenyewe.
Nne. Kweli.
Kwa hivyo hivi vitabu vyote licha ya kuwa tunaangalia pale Ayubu akafanya hivi, Ayubu akateseka, Ayubu akateseka, lakini kiini cha haya yote ni Yesu Kristo.
Mada ni moja tu. Kweli.
Maana anamaliza kusema mtetezi wangu yu hai.
Ndio.
Unaangalia hao manabii wengine wote yanamhusu Yesu Kristo. Ukisoma aya 44 hapo hapo katika kitabu cha Luka, anasema kisha akaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika manabii na katika Zaburi. Kwa hivyo pale Zaburi, unaposoma Zaburi 22 inamhusu ni Yesu.
91.
Unaona mambo haya yote yanatuelekeza tu kwa mada moja ambayo ni Yesu. Yesu ndiyo hekima. Paulo mwisho anatuambia hekima ya Mungu ni Yesu Kristo, imedhihirishwa katika Kristo.
Asante. Imedhihirishwa. Asante mwalimu ama mtazamaji, nipate kusema kwamba nafikiri ukiangalia pia katika vitabu 17 ambavyo ni vya unabii, Isaya pamoja na Jeremia na nani, Ezekieli, Danieli, Hosea, nani, Yoeli, Malaki.
Danieli, Danieli.
Watu hawa wote walionukuu vitabu hivi, Mwenyezi Mungu alikusudia kutuonyesha vitu vitakavyotendeka. Na tunaona kwamba vile mwalimu amesema kwamba vinatangulia kumtaja Yesu na vinatuonyesha atakapokuja mambo yatakuwa hivi. Na pia lakini kuna unabii ambao pia uko hapa ambao unaonyesha kwamba je, tukifanya hivi Mungu atafanya nini? Na Mungu anasema mkifanya hivi nitafanya hivi. Inaitwa conditional prophecy ambayo inaonyesha kwamba tukigeuza tabia zetu Mungu atatubadilishia hukumu ambayo atakuwa ametoa juu yetu. Lakini mwalimu, nataka katika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia pamoja na ama niseme Agano Jipya. Unaweza igawa vile unataka.
Katika Agano Jipya tuko na vitabu za nne za kwanza zinazotuonyesha na maisha ya Yesu Kristo.
Ndio.
Alafu kutoka hapo tuna barua ambazo Paulo mwenyewe alizoziandika ni 17 na tatu.
Na tatu.
Na katika hizi nini 13 ameongelea Kristo sana. Ameongelea sheria. Ameongelea jinsi alivyohubiria mataifa na venye wokovu ulitoka kwa nyumba ya Israeli ikaweza kuja katika sisi wenyewe, ambayo kwa sasa sisi ndio taifa la Israeli.
Ndio.
Kutoka hapo tuna vitabu za unabii.
Ndio.
Na hata lakini tujue kwamba hizi katika Biblia yote inaongea jambo moja. Kwa mfano, nikisoma Kutoka 25 na nisoma Waibrania 8 na 9 inaniambia vizuri kuhusu hekalu.
Kweli.
Kwa hivyo inanionyesha kwamba andiko lote kutoka Agano Jipya mpaka mwisho lafaa. Si vile tunasema ati Agano Jipya ilitolewa ama kitu kama hicho. Yote yanafaa na yote yanafunua. Nini, kitabu moja kinafungua kitabu kingine.
Aha. Mtazamaji, nafikiri anavyosema Ann, tuchukue kitabu kimoja tuseme kama Mathayo. Tunakuta Mathayo kuna lile ubiri la mlimani ambalo lilifungua vitu ya kuonyesha watu kwamba hiyo ni Mathayo 5 mpaka 7. Ikaonyesha watu vile tunastahili kufanya kazi kama wafuasi wa Kristo. Mambo mengi hapo na vile tunastahili kuishi na watu kama wafuasi wa Kristo, vile watu wanastahili kuona nini, ile taa yetu inapong'aa. Alafu pia kuna ukienda Mathayo 10 inaonyesha kazi ya umishonari aliyokuja kuianzisha Yesu, na kwamba alikuja kuanza Waisraeli kwanza na manabii pia. Yesu pia katika Agano Jipya lile ya vile vitabu tunavyovisema anafunza na istiari, anafunza na mafumbo ambaye anafanya watu wanatafutilia sana na hawawezi sahau katika Mathayo 15, 13 mpaka 17.
Fumbo. 13.
Alafu pia anakuja kufunza vile kanisa linastahili kuishi na uhusiano wetu ndani ya kanisa katika Mathayo 18. Alafu ukienda sasa Mathayo 24, 23 kuanza kwenda na mwisho, anaanza kuonyesha siku za mwisho vile itakavyokuwa. Anatufunza unabii utakayokuweko. Alafu nafikiri tumeona kwamba kuna kitabu cha historia kimoja cha Matendo ya Mitume ya kuonyesha historia ya kanisa la kwanza. Na pia tunaona mwisho Paulo anatuonyesha mambo mengi tu ambayo Waisraeli hawakuwa wanaelewa. Alafu anakuja sasa anaangazia pia mataifa ambao wapata kuelewa. Alafu pia Ufunuo wa Yohana unaotuonyesha kwamba unafunuliwa juu ya Yesu. Mwalimu, katika Biblia kuna watu wenye hekima, wanaume kwa wanawake.
Naam. Kweli.
Kwa muktasari tu.
Watu wenye hekima wanaume kwa wanawake tu, wako tu kibao ambao wanajulikana sana katika jinsia ya kiume ni Suleimani, ambao Biblia ina rekodi Alipiku watu wote kwa hekima yake kuanzia Misri na katika Israeli yote. Na kuna vile vile wanawake ambao tunaweza angalia kama Abigaili, yule ambaye alikuwa ameolewa na ule jamaa na Nabali, ambaye alipatiwa jina sawia na tabia yake.
Nabali.
Hatari sana. Kwa hivyo unapata Nabali na Abigaili. Sasa Abigaili unaona alitumia hekima kuweza kulinda familia yake. Tunaona akina Debora katika Biblia, tunaona akina Miriam, watu hao wote. Lakini cha msingi ni kwamba hekima hii lengo lao ni nini? Lengo la hii hekima ni nini? Kwa hivyo unapata kwa mfano Suleimani ambaye amefananishwa, naona Yesu mwenyewe anakuja anasema, tazama yuko mkuu kuliko Suleimani mbele yenu hapa. Kwa hivyo lengo la hao wote ni mifano ambayo inamsonga kidole Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuweza kuigandamilia hii hekima ambayo ni Yesu Kristo, ambao wale wazee wa zamani wakati wa ubora wao wa kusikiza sauti ya Mungu walikuwa ni watu wa kupigiwa mfano.
Ndio.
Unaangalia mwishowe, hata kama mwishowe unaona kama Suleimani alikuja akaenda kinyume. Tunaona hatari iliyopo. Kama kina Miriamu walikuwa waimbaji wazuri, nabii mke yule, lakini walipoonea na kumsengenya Bwana Musa walipata kichapo.
Musa.
Hatari. Kwa hivyo haya mambo yanatuambia tukiwa katika njia moja na Mungu, tukichukua hekima ambayo ni Yesu Kristo, tena tuwe katika yani mawazo mamoja na Mungu wetu, ni kwamba tutakuwa ni watu wa kupigiwa mifano hata katika dunia ya sasa.
Ndio.
Watu watasema kuweni kama fulani fulani, ni kumaanisha una hekima ambayo ni Yesu Kristo ndani yake, kiasi kwamba watu wote, watu wa dunia hii unakuwa kama barua ya kusoma kwao wanapokutazama.
Kwao.
Hivyo wewe utasaidia kuwarejeshea elimu ile ya mwanzo ili wote tuweze kustahili uzima wa milele.
Amina. Mwalimu, nafikiri unajua ukisoma Proverbs 16, nakipenda sana kitabu cha Mithali 16:23.
Methali inasema hivyo
16:23, mwalimu.
16:23, Biblia inasema moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake.
Mwalimu, naona moyo mwenye hekima huwa ni kama inakuwa ni speed governor. Endelea mwalimu.
Tunajua kama Yesu Kristo alivyosema, chanzo cha mambo yote ni roho ya nani? Ya binadamu. Kwa hivyo inamaanisha ni nini? Chimbuko la mambo ambayo unayoyafanya yametokana na wapi? Na ndio maana Mungu mwenyewe amesema nitazibadilisha roho zenu ambazo ni za mawe ziwe za nyama.
Za nyama. Zile zinaweza pokea.
Ndio yeah. Na tunajua kwamba roho ya mtu ikibadilika, hata tabia ya mtu inaweza kufanya nini? Kubadilika.
Swali tu pengine nauliza walimu. Lakini kwa ufupi tuna dakika moja kumaliza sehemu ya mwisho. Kuna watu walikuwa na hekima kama Suleimani, lakini bado walikuwa wenye dhambi. Sasa ina maana hii hekima haifuti dhambi ama haikuelekezi katika hali ya kuchagua lililo bora?
Naweza sema hivi, kusoma kitabu cha Methali huyo huyo 4:13 inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Mkamate sana Elimu.
Elimu. Ina maana usome sana ama kujikita.
Usome sana na hivyo, na utalingana unachukua elimu ya nani? Elimu mwenye elimu ambayo ni mwalimu mkuu ambayo ni Yesu Kristo.
Ndio.
Umkamate sana.
Sana.
Kama vile tuliangalia kwa mfano kwamba wale wazazi wa Yesu kibinadamu baada ya kwenda kule Pasaka walitoa macho yao kwa Yesu, wakamtafuta siku ngapi?
Ndio. Tatu.
Siku tatu, tena kwa machozi. Kwa hivyo sisi nasi katika kipindi hiki tukiangalia mambo ya dunia hii tukamwacha Yesu Kristo, tunaweza kukosa kumpata.
Tusipomtafuta.
Na njia inaweza kuwa imefungwa hivyo.
Na inaweza kuwa imefungwa. Kwa hivyo nikimalizia ni kwamba mifano hii imewekwa ndio sababu Warumi 15:4 inasema mambo yaliandikwa ili sisi tuweze kujifunza.
Ndio.
Tunaweza kuangalia katika ubora wake Suleimani alipomtegemea Mungu katika ile uchochole wake, Mungu alimpenda na akawa ni mfano kwa mataifa yanayozingira. Kwa hivyo sisi nasi tukiwa katika ubora wetu na kuweza kujua mwenye elimu ambaye elimu ya kweli inayotoka juu, basi nasi tunaweza kuwa watu wa kupigiwa mfano katika kizazi hiki.
Mwalimu, tumebaki na dakika 2.
Naam.
Naona utahubiri hapa. Mwalimu, mwisho tunataka kujua, je, kanisa la kwanza elimu ipi inapatikana pale katika kanisa lile la kwanza? Ukisoma katika Revelation nasema kanisa la Efeso, ingawa si hapo, yani maana kwamba kanisa lile la kwanza.
Katika kanisa la kwanza ambalo Kristo aliacha, tunaona upendo, tunajifunza upendo. Kumbuka wale watu waliuza mali zao ili ambao hawakuwa nao waweze kuwa nao. Tena pia walimtegemea Kristo na waliutegemea Roho wa Mungu katika mambo yote ambayo walioyafanya. Ndio maana kabla hata mtu akuwe mhubiri, kwanza alikuwa anabatizwa na pia alikuwa anapewa Roho Mtakatifu ndio aende. Alafu kuna kitu ingine katika la kwanza tunajifunza. Mpangilio wa kanisa.
Ndio.
Hapo ndipo tunatoa maaskofu, mapastors, deacons na jinsi ya kuchagua nani hawa watu tunafaa, ni tabia gani tunafaa kujifunza kutoka kwao. Mambo kama hayo ndio tunajifunza.
Aha.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Ndio.
Tunajifunza mifano mingi katika Biblia, Abrahamu, mtu kama Suleimani na wengine. Na kuna wakati mwingine sisi kama binadamu tunawachukulia ni kama thibitisho la utakatifu, wacha niseme hivyo. Ndio maana ukiambia mtu kwa sana sana chenye watu husema, naweza kuwa na bibi wawili ama watatu kwa sababu hata Daudi, hata Daudi, hata Ibrahimu alikuwa na hawa.
Fulani na fulani.
Lakini tujue kwamba ni Petero wa kwanza ama wa pili 2:21 inatuambia kwamba mfano wetu ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye hakutenda dhambi.
Aha. Mwalimu, funga sasa tupate kuelewa katika Agano Jipya, katika historia hii ya kanisa la kwanza.
Kanisa la kwanza unaposoma kitabu cha Pepe na Matendo ya Mitume 5, nini hadithi ya Anania na Safira.
Ndio.
Unaona kanisa ilikuwa na umoja kiasi kwamba na ilikuwa nia yao ni moja na imefunganishwa na ya Kristo.
Kweli.
Kiasi kwamba Anania anaposema uongo kwa Petero, hamdanganyi mtu, anamdanganya nani?
Mungu mwenyewe.
Mungu. Unaona, anamwambia wewe unamdanganya, hauogopi kumdanganya Mungu. Si ati Petero ndio Mungu, lakini kwa sababu ile maisha Petero na kanisa la kwanza ilikuwa inaishi, ilikuwa na nia moja na anafanya mapenzi ya Mungu kiasi kwamba chochote ambacho unakifanya kwa kudhulumu ama kusema uongo katika kanisa, Mungu alilimiliki kiasi kwamba unaposema jambo mbaya kuhusiana na kanisa, Mungu anajua ni yeye Ndio unaona katika mwito wa Sauli, Yesu anapoenda kudhulumu watu wa Mungu, Yesu anasema unanidhulumu mimi.
Mbona unanidhulumu?
Anajua kwamba wale watu ni mali yangu, unapogusa ni kama ni sawia umegusa mboni la jicho lake.
Katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka 16, usisome, tupe tu tafsiri yake sekunde 30.
Wakorintho wa kwanza hapo ni anaitwa ni Paulo. Anaongea na kanisa la Wakorintho, anawaambia kwamba mimi naja kwenu bila ile hekima ya kibinadamu, lakini ako na hekima ya kibingu, na mambo tu ambayo ningetaka kuwazungumzia ni Yesu na kufa kwake. Alafu anaendelea kusema kwamba binadamu huyajua mambo ya ubinadamu.
Ndio.
Na Mungu huyajua mambo ya uungu. Ndio pale katika mstari wa 4 anawaambia kwamba maneno ambayo anasema ametafsiriwa na Roho wa Mungu. Ndio maana anayarudia yale maneno ambayo yako katika Petero wa kwanza 2:21, 20 na 21 ya kwamba kila andiko liliandikwa kwa kupitia Roho Mtakatifu na ndiye anatafsiri.
Asante. Nafikiri kabla hata siku hiyo Yesu alikuwa ameahidi kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami
Nitawapa Roho.
nitaleta ule msaidizi ambaye ni Roho ambaye ulimwengu huwezi Kumkubali kwa sababu haumjui.
Msaidizi.
Hamjui.
Sasa ndio tunaona kwamba kumbe Yesu alipoahidi akamleta ule Roho, ndiye akawafanya hawa jamaa wakakuwa na hekima ambayo haikujulikana. Wengine walikuwa wavuvi, lakini walienda kuhubiri mpaka watu wanashangaa. Huyu jamaa, hawa jamaa si hawajaenda skuli.
Petero na Yohana.
Na Yohana, jamaa hawajaona kisomi, lakini wanatoa maneno mpaka wanasema hakika walikuwa na yeye.
Ujasiri, ujasiri. Naam.
Sasa ndio tunaona kwamba inawezekana kwamba kumbe tukipata masomo haya tukiyajua vizuri, tutapokea Roho Mtakatifu ambaye atatuelekeza katika kweli yote.
Naam.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na tulipoanza tulianza na maombi. Hebu tena tukafunge na maombi, sijui nilianzia wapi. Nafikiri wewe ndio utafunga sasa.
Haya, acha tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia katika runinga hii ya kuweza kutangaza elimu yako ambayo ya kweli kupitia Biblia. Jina lako litukuzwe, tubariki na ubariki hata mtazamaji nyumbani na hata kanisa lako kwa ujumla uweze kulilinda, ili tunapopitia elimu hii ya Biblia tuweze kukaribia ufalme hata kuliko jana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante mtazamaji, walimu pia mbarikiwe.
Asante.
Tutaonana asubuhi kwa kipindi hiki hiki, lakini kitakuja kwako moja kwa moja. Mungu akubariki, ukuwe na wikendi yenye mibaraka.